Ni tarehe 1 Julai mwaka 2026, ikiwa tayari tumeikata nusu ya mwaka. Hujambo na karibu mtazamaji kwenye taswira ya Al Shifaa. Naitwa Hanifa Yusuf. Kumbuka matangazo haya unaweza kuyapata kupitia mitandao yetu ya kijamii pale Facebook at Al Shifaa Digital Kenya, YouTube at Al Shifaa Television Kenya, Instagram, TikTok na Twitter at Al Shifaa Media Kenya. Naam, tukianza na taarifa kuu. Huku ikisalia miezi 13 pekee kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, joto la kisiasa katika kiti cha ubunge wa Likoni limepanda na kufikia kiwango cha kutofautiana. Hali hiyo ilichukua mkondo wa hatari Jumapili iliyopita baada ya bastola kuchomolewa na kufyatuliwa risasi nje ya kanisa la PAG kule Likoni kufuatia vurugu zilizozuka wakati viongozi wawili, mbunge wa Likoni Mishi Mboko na seneta maalum Miraj Abdullahi, walipohudhuria ibada moja kanisani huko. Mwanahabari wetu David Lukoye na taarifa hiyo kwa kina.
Umetunyegeza, nyege ni kunyegezana.
Huku ikisalia miezi 13 kabla uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, joto la kisiasa eneo bunge la Likoni limeendelea kupanda. Vuta ni kuvute inashuhudiwa kati ya pande mbili hasimu, upande wa mbunge wa sasa Mishi Mboko na ule wa seneta maalum wa Mombasa Miraj Abdullahi. Pande hizi zote zikitunisha misuli kuonyeshana ubabe. Tukio la Jumapili iliyopita ni tukio la tatu kwa muda wa wiki chache ambalo liliwaacha wenyeji vinywa wazi baada ya bastola kuchomolewa na kutumika nje ya kanisa la Pentecostal Assemblies of God PAG kule Likoni, wakati viongozi hao wawili walipohudhuria ibada ya kufunga kongamano la wiki 3 la vijana ambalo lilikuwa likiendeshwa nchi nzima.
Kwa hivyo nikiwa hapa Jumapili nilipata ujumbe kutoka kwa ofisi yetu ya wilaya under Bishop Juma ya kwamba tutakuwa na kongamano la vijana katika maeneo ya South Coast. So niliona watu wakiingia pamoja na waheshimiwa na wakawa hapa, na walipokuwa hapa waliotangulia walikuwa wa mheshimiwa nominated senator, and then mheshimiwa Mboka akaja baadaye na hao wengine na wakaja na watu, na katika hiyo hali kutokuelewana kulitokea.
Kulingana na ofisi ya mbunge Mishi Mboko, tukio hilo linashukiwa la kupangwa. Msemaji huyo alitetea hatua ya mlinzi wa mbunge kutumia bastola, akidai ilikuwa ni mbinu ya kujikinga dhidi ya wahuni waliokuwa wamekuja kuvuruga shughuli hiyo.
Lakini la kushangaza ni kuwa wakati huu nominated senator amealikwa pia kwa kanisa, yeye ndiye alitangulia kufika kwa kanisa, na mbunge naye alipoingia akapokewa na askofu akaingia ndani. Lakini cha kushangaza ni kuwa baada ya yeye kuzungumza hakutaka kutulia kukaa, naye akasikiza mwenzake anaongea nini. Yeye alizungumza aliyozungumza, alipomaliza akatoka. Na alivyotoka, wakati amemwacha mbunge pale ndani hajaanza kuzungumza, alivyotoka ndio vurugu likaanza kule nje. Akaanza kuamrisha vijana wake, vijana akawa wamekuja na mavisu kumwattack bodyguard wetu ambaye alikuwa yuko pale nje akilinda magari. Na laitani ingekuwa bodyguard hakutaka kuangalia amani ya hii nchi, ingekuwa sahihi tungezungumza masuala mengine. Lakini tumshukuru kwa sababu alihimili sana. Ile pao kusema mtu anisogelee ni kumaanisha kuwa walikuwa wamemwattack, na vile ambavyo tumepewa information na askari wa gate wa kanisa ni kwa hao vijana walikuwa wamemwattack, walikuwa wako na visu.
Kisa hiki kimekashifiwa vikali na viongozi wa makanisa 40 kote Likoni, wakisisitiza kuwa si jambo la busara kupelekea siasa za uhasama na mvutano hadi kwenye malango ya maabudu.
Kila kanisa ambalo liko hapa Likoni wamekuja kulani jambo hilo. Wale ambao wako hapa wamekuja kwa sababu ya hiyo ripoti haijawafurahisha, maana ni kitendo ambacho tunalaani kisipatikane tena sehemu hii.
Mheshimiwa ambao nataka kuomba kura na nataka kuomba kupitia wananchi, aomba kwa kura hiyo nzuri na waheshimu sehemu ya kanisa. Kanisa hiyo wasichukulia kanisa ni sehemu ambao wanakuja kufanyia fujo.
Wenyeji wa Likoni wameelezea hofu yao wakisema kuwa visa kama hivi huenda vikachochea vita na matukio ya mauaji kama ilivyoshuhudiwa miaka ya 90 wakati wa Kaya Bombo. Mamia ya watu walipoteza maisha yao huku biashara zikiathirika.
Hii siasa ya Likoni ya safari hii ndio iko na shida. Hakuja kuwa na mambo hii. Why am I worried? I am worried because Kaya Bombo haikuonyesha ishara yoyote. Ilikuwa kitu chini ya maji. But you know what happened. Watu walijaa pale kanisani Likoni Catholic Church, wanahofia kurudi makwao.
Likoni haiko kama vile ilikuwa zamani. Zamani ilikuwa ni taabu kubwa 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 kubwa. Waizi wakitoka area wanakuja Likoni kulingana na vile ni najua.
Sisi nyinyi kama viongozi wetu ambao tumewateua, tumewachagua na kura zetu, tafadhali muweze kudumisha amani. Hata kwa Biblia inasema kuwa tupendaneni.
Hata hivyo, Seneta Miraj Abdillahi alidinda kuzungumzia swala hilo wakati waandishi wa runinga ya Al Shifaa walimfikia kwa njia ya simu, huku akiahidi kutoa taarifa rasmi hivi karibuni.
Msituletee chuki hapa, sisi tunapenda amani. Kwa maana zile marisasi zenye zinalia, unajua hata zinatukera sana.
Wakazi wa Likoni kaunti ya Mombasa wameelezea hofu ya kujirudia tena kwa vita vya Kaya Bombo vilivyowahi kushuhudiwa hapa. Hii ni kufuatia mzozo wa kisiasa ambao unaendelezwa hapa Likoni. David Lukoe, Taswira Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa.
Na kwengineko, maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Inuka eneo la Likoni mjini Mombasa wamewakamata washukiwa saba wakiwemo watoto wanne wanaohusishwa na genge la uhalifu linalodaiwa kuwatia hofu wakazi wa eneo hilo. Washukiwa hao ni Mwanaisha Said Mwinyi mwenye umri wa miaka 23, binti Hamis Swale mwenye umri wa miaka 17, Ali Vasheti wa Mamba mwenye umri wa miaka 17, Hamis Salim Vita mwenye umri wa miaka 33, Mwinyi Muhammad mwenye umri wa miaka 17, Said Ali Ngari mwenye umri wa miaka 17 na Furaha Nduria mwenye umri wa miaka 36. Polisi wamesema walivamia nyumba moja katika eneo la California, wadi ya Shikadabu, kufuatia taarifa za kiintelijensia zilizodai kuwa ilikuwa maficho ya washukiwa wa uhalifu. Vitu vilivyopatikana ni pamoja na bangi, kofia ya polisi ya kike, buti za kijeshi za kike, simu moja mkononi, mapanga mawili, makasi mawili, spika tano pamoja na kifaa cha muziki cha nyumbani, yani home theater. Washukiwa wote wanashikiliwa katika kituo cha polisi cha Inuka wakisubiri kuhojiwa zaidi na kufikishwa mahakamani. Naam, jopo linalotetea masuala ya ardhi katika kaunti ya Kwale limeitaka serikali ya Rais William Ruto kuhakikisha kuwa mashamba yote yanayodaiwa kunyakuliwa na mabwenyenye yanarejeshwa kwa wenyeji. Kulingana na mwenyekiti wa jopo hilo Juma Amri, zaidi ya mashamba 16 katika kaunti hiyo yanakabiliwa na migogoro ya umiliki kutokana na ukosefu wa hati miliki na madai ya unyakuzi wa ardhi ya wananchi. Akizungumza katika mkutano uliofanyika eneo la Diani, jopo hilo pia limetaka ardhi ambazo muda wake wa ukodishaji umeisha zirejeshwe kwa wakazi wanaoishi kama maskota katika maeneo hayo. Wakazi wa kaunti ya Kwale wamewalaumu viongozi wa eneo hilo kwa kile wanachodai kuwa ni kushindwa kushughulikia migogoro ya ardhi ambayo imeendelea kwa muda mrefu.
Lakini wara ndio kala na hatari kulu kwa sababu sinodeli na reno shamba.
Haya maswala sio kuwa viongozi hawajui, wanajua. Kila siku tunaenda kwa viongozi, lakini hawataki kushughulika, kana kwamba wao wako pamoja na mabwenyenye. Ndio tumechukua hatua hii, tujaribu kuona serikali itatusaidia vipi.
Ardhi zenye utata, tuna ardhi ya kwanza ambayo ni ardhi ya Bamburi, kuna block 1, 2, 3 and 4. Yote hiyo ni ardhi ya watu wetu, lakini waliichukua. Ardhi ya pili ambayo tuitaka ni shamba la kwa Mukhani, ambayo ni shamba kila kitu limeisha, lizi imeisha, hata watu, kuna watu wanalima pale, kuna watu wamejenga nyumba zao pale. Tunataka wapimiwe lile shamba warudishiwe wenyewe.
Tuna malalamiko kuhusiana na kipande cha ardhi kilichopewa lease watu wa Bamburi. Lease ilitolewa iliisha 2013, lakini all of a sudden Tukapata imekuwa renewed for 50 years bila ya public participation.
Sasa alikuwa tunamuomba Mheshimiwa Rais ili jambo alitilie mkazo ndani ya Kwale County, tupate mashamba yetu, tuweze kama sisi kina mama kujimiliki kwa hali na mali. Mheshimiwa Rais, kiukweli sisi tunahesabu hatuna viongozi.
Serikali yataka itupatie ardhi zetu ambazo zimeporwa, na kupitia, si kupitia kwa wabunge. Kamati hizi za jopo ndizo zihusike, kwa sababu wabunge wana self interest, lakini kamati hizi za jopo zinawajumuisha walengwa wote.
Na kwengineko, baadhi ya wanachama wa chama cha wafanyakazi wa bandarini wamemtetea mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Kenya KPA Captain William Ruto dhidi ya madai ya ufisadi yanayohusishwa na mradi wa ujenzi wa barabara wenye thamani ya shilingi bilioni 8 katika bandari ya Mombasa. Kundi hilo limeyataja madai hayo kuwa hayana msingi, yamechochewa na maslahi ya kisiasa na yanaweza kudhoofisha imani ya wawekezaji katika sekta ya bandari. Pia limewataka watu wanaodai kuwa na ushahidi wa ukiukaji wa taratibu za ununuzi wa umma kuwasilisha kwa tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC badala ya kueneza tuhuma hizo kupitia mitandao ya kijamii.
Takes it upon himself or herself to insult the president.
Itakuwa si vizuri kusema maneno ambao hayana ukweli, na kama kweli unajua kuna ukweli ndani ya hii kazi yenye unasema iliweza kutendeka pale port, tungeomba wewe kama mbunge peleka mswada bungeni. Ukiona bungeni haiendi, tuko na hii mkono wa kuchunguza mambo ya ufisadi, EACC hiko. Tafadhali wananchi, wakati unapowapotosha, sababu wengine hawajui vile utendakazi huwa inakuwa, itakuwa unataka kupanda mbegu mbaya katika wananchi wetu wale wa kawaida. Tumeona utendakazi wa Captain Ruto pale katika KPA, ni kiongozi mwema, mahali amepeleka utendakazi, ile rekodi ameweka pale ni hali ya juu, kazi inaenda, meli zinakuja.
Wale wanajaribu kuingisha mambo yao pale katika bandari ya Mombasa, tunawaomba tafadhali, pale hakuna siasa, ile iko pale ni kufanya kazi, na captain si mwenye siasa. Kwa hivyo wapeleke siasa huku nje na wafanye siasa na wale wengine.
Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi na kisha kurejea na taarifa za kimataifa na za spoti. Usiende mbali. Karibu tena mtazamaji. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA linaendelea kukumbwa na changamoto kubwa za kifedha baada ya kubaki na nakisi ya dola milioni 100, hali inayohatarisha utoaji wa huduma muhimu kwa wakimbizi wa Kipalestina milioni 5.9. Shirika hilo ambalo hutegemea michango ya hiari kutoka kwa mataifa wanachama limeendelea kutoa huduma za elimu, afya na misaada ya kibinadamu licha ya kuongezeka kwa mahitaji kutokana na vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza. Umoja wa Mataifa unasema ukosefu wa fedha unadhoofisha uwezo wa UNRWA kutekeleza majukumu yake, wakati mamilioni ya watu wakiwemo takriban milioni 1.7 waliopo Gaza wakiendelea kutegemea huduma zake, huku juhudi za kupata ufadhili zaidi zikiendelea katika mkutano wa wafadhili uliofanyika makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Na kwenye ulingo wa spoti, shirikisho la soka duniani FIFA na shirikisho la soka Afrika CAF zimeagiza kuwa maamuzi yote ya kiutawala ndani ya shirikisho la soka Kenya FKF yafanywe na kuidhinishwa pekee na kamati ya kitaifa ya utendaji NEC kwa mujibu wa katiba ya FKF na mifumo ya utawala inayotumika. Agizo hilo lilitolewa baada ya ujumbe wa FIFA na CAF kuhudhuria kikao cha NEC jana, ambapo ulisisitiza kuwa uteuzi, maazimio na maamuzi yote lazima yapate idhini rasmi ya kamati hiyo. Aidha, ujumbe huo umeagiza kusitishwa mara moja kwa maamuzi yote yaliyokuwa yakifanywa na mtu mmoja bila idhini ya NEC.
Sasa FKF itaanza upya mchakato wa uteuzi kwa njia ya uwazi na kwa kuzingatia katiba ya shirikisho chini ya usimamizi wa kamati ya kitaifa ya utendaji. Na tukipaa ughaibuni, kiungo wa Manchester United Mason Mount hataondoka klabuni hapo msimu huu licha ya kuvutia maslahi kutoka kwa AC Milan ya Italia. Taarifa zinaeleza kuwa Manchester United haina mpango wa kumuuza nyota huyo mwenye umri wa miaka 27, huku Mount mwenyewe akionyesha nia ya kubaki Old Trafford. Beki wa kulia wa Chelsea Malo Gusto ameripotiwa kufikia makubaliano binafsi ya kujiunga na Manchester City. Hata hivyo, City bado inakabiliwa na kazi ngumu ya kuishawishi Chelsea kumuuza mchezaji huyo, huku klabu hiyo ya London ikionekana kutokuwa tayari kumwacha kwa urahisi. Uvumi kuhusu mustakabali wa beki wa Arsenal William Saliba unaendelea kushika kasi katika soko la usajili. Ripoti mbalimbali zinadai kuwa klabu kadhaa za Ulaya zinaendelea kufuatilia nyota huyo wa Ufaransa. Hata hivyo, Arsenal inasisitiza kuwa haina mpango wa kumuuza Saliba na ingeweka kiwango cha juu sana cha fedha endapo ofa yoyote inazingatiwa. Arsenal inaendelea kutathmini chaguo zake za makipa kuelekea msimu ujao, huku kipa wa Leeds United Illan Meslier akiibuka miongoni mwa wachezaji wanaofuatiliwa kwa karibu. Nyota huyo mwenye umri wa miaka 26 anatarajiwa kumaliza mkataba wake majira haya ya kiangazi, jambo linalofanya kuwa chaguo linalovutia kwa klabu hiyo ya London. Naam, kufikia hapo mpenzi mtazamaji, nasema shukran za dhati kwa kuwa nami hadi tamati. Kumbuka matangazo haya unaweza kuyapata kupitia mitandao yetu ya kijamii pale Facebook at Al Shifaa Digital Kenya, YouTube at Al Shifaa Television Kenya, Instagram, TikTok na Twitter at Al Shifaa Media Kenya. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mpiga picha amekuwa Joseph Lewa na mwelekezaji amekuwa Iman Rashid, nami nimekuwa wako Hanifa Yusuf na kutakia usiku mwema.